The fact that Tanzania haija lockdown ni maamuzi sahihi kwa mustakabali wa taifa. Je, likitokea kwamba maambukizi yameenea Tanzania kupitia kiasi, tutakosa ushirikiano wa kimataifa kwa kuwa hatukuweza au tulikaidi maagizo au kuungana na mataifa mengine duniani kote katika kuquarantine au kulockdown ili kupunguza maambukizi? Itaenda kutukosti huko mbele. Tanzania inaingiza hela nyingi sana kupitia utalii. Wanaweza katumia hiyo kutotuma watalii au watalii kutokuja Tanzania kwa kuhofia kwamba wataambukizwa. Je, hii itaenda kukosti uchumi wa Tanzania? Karibu Celeb Africa kutoka hapo Washington DC. Naitwa Patrick Newman na mwenzangu Mbelwa Bandio hatoweza kuwa nasi leo kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, ila naahidi wiki ijayo tutakuwa wote na kipindi kinaendelea kama kawaida. Leo tunaenda kujadili mambo kadha wa kadha ikiwemo corona barani Afrika, hususan Afrika Mashariki, ambapo swali la kwanza ndio kujiuliza, kwa nini Tanzania haija lockdown? Je, the fact that Tanzania haija lockdown ni maamuzi sahihi kwa mustakabali wa taifa? Umeona? Na tunaenda kuzungumzia, je, likitokea kwamba maambukizi yameenea Tanzania kupitia kiasi, tutakosa ushirikiano wa kimataifa kwa kuwa hatukuweza au tulikaidi maagizo au kuungana na mataifa mengine duniani kote katika kuquarantine au kulockdown ili kupunguza maambukizi? Itaenda kutukosti huko mbele. Na vile vile kuna swala la utalii. Tunafahamu kwamba Tanzania inaingiza hela nyingi sana kupitia utalii, na ikitokea kwamba watu wanashindwa kuja Tanzania kwa sababu hatuku lockdown, hatukuendana na mfumo wa kimataifa pa nchi zote zikubaliana ku lockdown, wanaweza katumia hiyo kutotuma watalii au watalii kutokuja Tanzania kwa kuhofia kwamba wataambukizwa. Je, hii itaenda kukosti uchumi wa Tanzania? Tujiulize hilo swali. Na swali lingine tunataka kufahamu, je, ikitokea kwamba Watanzania ambao wanasafiri kwenda nje wanakataliwa kuingia katika nchi za kigeni? Tunafahamu kuna Watanzania wengi sana duniani kote ambao wanaenda kusoma, wanaenda kufanya utafiti, wanaenda kuungana kibiashara, wanaenda kufanya mambo kadha wa kadha. Kuna Watanzania wanafanya kazi Umoja wa Mataifa, wanafanya kazi BBC, wanafanya kazi katika mashirika ya kimataifa. Ikitokea kwamba wanaanza kukataliwa kuingia kwenye hizo nchi kwa sababu ya afya au wanakisiwa kwamba wataambukiza watu wengine, nchi zinaweza zikaamua kutokana na mapendekezo ya hiyo nchi. Ikifika kwamba Watanzania wanaanza kukataliwa kwenye, je, inaturudisha nyuma? Je, itaathiri kwa mfano sekta za afya, sekta za teknolojia, sekta za benki na utandawazi kwa Watanzania? Hayo yote ni maswali ambayo tunatakiwa kujiuliza, na nitaomba utupe maoni yako. Tuandikie hapa chini, tuandikie kwenye YouTube, Celeb Africa TV, YouTube channel yetu, tuambie unafikiri nini. Ni vitu ambavyo vitaenda kukosi Tanzania hapo mbeleni, au ni vitu ambavyo havina maana yoyote katika kuathiri uchumi wa Tanzania? Tuandikie hapo chini, alafu tunaendelea na mada ya leo ambayo ni very critical. Vile vile leo tunaenda kuzungumzia, tujikumbushe kwanza kwamba wiki iliyopita tuliuliza swali kuhusu ulazima wa lockdown au quarantine kwa nchi za Afrika kutokana na hali za kiuchumi. Tukapata maoni mbalimbali kutoka kwa watazamaji wetu ambao baadaye kwenye kipindi tutayasoma ili kukupa pia taswira ya nini kinaendelea katika vichwa au mawazo au fikra za Watanzania walio wengi duniani kote, kwa sababu waliandika kweli comments nyingi ambazo tungependa tushare na wewe. Na leo vile vile unao nafasi ya kuandika comment ili wiki ijayo tupate kuisoma. Kwa maana hiyo, endelea kuwa nami. Naitwa Patrick, narudi muda so mrefu. Kila situation katika maisha ya mwanadamu huwa inaanza na taarifa. Kila tukio unapata taarifa, Hiyo taarifa ita determine reaction yako. I mean, hiyo taarifa itasababisha reaction yako iwe nzuri au mbaya kutokana na taarifa unayopata. Kwa maana hiyo, mtoa taarifa anayo nafasi kubwa sana katika jamii. Ndio maana tutaanza kuzungumzia habari leo, kwa sababu hivi vyote ambavyo vinatokea leo, magonjwa, majanga, misiba na kila kitu ambacho kinatokea ni uwasilishaji wa hiyo habari. Hiyo habari ikiwa balance, ikiwasilishwa vizuri, inaweza ikawa mbaya, ila ikiwa imewasilishwa ipasavyo inaweza ika balance kitu ambacho kingekuwa labda cha hatari sana, ila the way imewasilishwa hiyo habari ina uwezekano ikawa haina madhara kama labda alivyokuwa ametegemea yule mtu au ukubwa wa hiyo habari yenyewe. Ndio maana tunaangukia katika swala zima la campaign inayofanywa kuhusu ugonjwa wa corona. Utakubaliana na mimi kwamba vyombo vya habari vinayo nafasi kubwa sana katika jamii, nafasi muhimu sana. Hiyo nafasi muhimu inaweza, tunajua vina wajibu wa kutoa taarifa, vina wajibu wa kuelimisha, kuwasilisha na vile vile kutoa burudani katika jamii. Na upande wa pili zinaweza zikatumika kuchochea, zinaweza zikatumika kuchonganisha, zinaweza zikatumika kusababisha hata vita katika jamii. Tunafahamu hilo vizuri. Vyombo vya habari vikitumia ipasavyo vinaweza vikafikia hali ambapo yani inaweza kusababisha maafa, kwa sababu watu walipokea wakareact vibaya, mwisho wa siku wanauana. Sasa leo tuzungumzie corona na ilivyokuja na kazi ambayo vyombo vya habari vinafanya leo katika kuwasilisha au vile vile inawezekana kampeni inayofanyika inawezekana ni mashirika ya kimataifa huko nje au inawezekana ni mashirika ya nyumbani katika kufundisha watu. Je, wanafundisha ipasavyo? Je, hiyo taarifa inatolewa ipasavyo? Umeona? Kwa hiyo tunajua kwamba tunapopokea taarifa zote zile, iwe taarifa nzuri au taarifa mbaya, ikiwa imeandaliwa vizuri ina impact tofauti, na ikiwa imeandaliwa vibaya ina impact tofauti. Na sasa hivi tumeanza kuona kwenye vyombo vya habari ambapo taarifa ambayo tunatolewa ina madhara ambayo ni makubwa sana. Umeona? Sasa hivi unakuta mtu ambaye out of nowhere anaweza akapewa taarifa kuhusu masuala ya corona, aisambaze hiyo taarifa, hajaifanyia kazi, hajaihakiki kuhakikisha kwamba ni nzuri au inafaa, basi wanaisambaza tu, wanapokea, anasambaza. Tunakuta watu ambao ni kama hawana shughuli, ni watu ambao wamekaa tu wanasikilizia, nitoe uchafu huu wapi niupeleke wapi. Na hiyo kitu inakuwa na madhara kwa sababu tumeanza kuona. Hebu nikupe tu perspective ya mimi kama mwanahabari. Siku napata taarifa habari au naenda kuripoti habari, kuna vyombo husika, vyombo vyenye dhamana ya kutoa habari. Inawezekana na Wizara ya Habari, inawezekana ni msemaji wa serikali. Kwa maana hiyo, huyo msemaji wa serikali akiniambia bwana, wamekufa watu 15, nitaenda kuripoti wamekufa watu 15. Inawezekana mtaani ndugu zangu wameniambia, mama yangu, kaka yangu, marafiki wameniambia wamekufa watu 50, ila hawana dhamana ya kuwasilisha habari. Lazima tukubaliane, that's just the fact. Sasa kwa sababu mimi nitaripoti alivyosema, nisionekane mbaya, kwa sababu mimi nimeripoti kutoka kwa chombo ambacho ni husika, chombo kimepewa dhamana ya kuripoti habari. Sasa basi tuangalie upande wa pili. Hicho chombo sasa ambacho kimepewa dhamana kinao wajibu wa kutoa habari sahihi kwa jamii, kwa sababu kisipotoa habari sahihi kwa jamii kinapoteza heshima, kinapoteza uaminifu na vile vile hadhi kwa wanajamii. Na mwisho wa siku itafikia mahali hiyo habari ambayo inatolewa na hicho chombo inakuwa haina manufaa tena, kwa sababu watu watakuwa hawasikilize. Ndio maana unafikia mahali ambapo kuna baadhi ya nchi ambapo watu wanachukua sheria mkononi. Umeona, serikali imepanga kwamba bwana msifanye hivyo, wenyewe wanaingia mtaani wanaenda kufanya hiyo, inakuwa vurugu, kwa sababu watu wamevumilia sana kusema uongo kwa hivyo vyombo husika vyenye dhamana, na watu hawana jinsi, basi inafikia mahali ambapo inabidi wachukue sheria mkononi. Inatokea, tusiwe wanafiki, na hiyo ipo vile. Nimekupeni upande wa habari zinavyotakiwa kutokea.
na vile vile upande wa vyombo husika vyenye dhamana ya kutoa habari wanatakiwa pia wa balance. Kwa maana hiyo tutakachokiongea siku ya leo, nataka kuwepo na balance, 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 balance. Sasa hebu tuzungumzie vyombo vya habari. Vyombo vya habari tunavyojua vina nafasi kubwa sana katika jamii, kuifundisha, kuionya, kuitaarifu, kuburudisha na vile vile katika mambo kadha wa kadha. Na hivyo hivyo vinaweza kuchochea, kusababisha vita, kupotosha, kukuza majanga kwa manufaa ya wamiliki. Unajua wamiliki wanaweza kuwa na agenda zao, wakatumia vyombo vya habari. Inawezekana wamiliki, inawezekana ni serikali, inawezekana ni wadhamini, wanaweza kuwa wana agenda kwa wakatumia vyombo vya habari. Kwa kuna uwezekano vyombo vya habari vikatumika tena vibaya kuwanufaisha watu ambao wana agenda fulani. Kwa maana hiyo sasa, why am I bringing this? Tuna reason ya kwenda kufikia huku na tunaenda kudebate source ya hizo information, nafasi ya serikali, alafu tunaenda kuzungumzia pia lockdown na madhara yake. Lockdown, kwa nini Tanzania haija lockdown? Tutaenda kuzungumzia hiyo, na kwa nini argument ipi ambayo Tanzania inaweza ikawa nayo. Mimi sizungumzie kwa niaba ya Tanzania wala sizungumzie against Tanzania, isipokuwa nataka nitoe mawazo yangu alafu tuyafanyie kazi, kwa sababu at the end of the day sisi kama jamii, sisi kama watazamaji, sisi kama wananchi tunayo nafasi ya kubalance habari ambazo tunaipata, nafasi ya kubalance taarifa ambazo tunazipokea, kwa sababu ukibalance taarifa itakusaidia wewe kama mwananchi kujua how to react na hiyo taarifa. Kwa sababu kitu nilichokigundua ni kwamba watu wengi wa corona, wagonjwa wengi wa corona wamekufa si kwa sababu ule ugonjwa umewazidi, wamekufa ni kwa sababu ya conditions ambazo wamejikuta, kutokuwa na taarifa, na kuna misleading information ambazo zinaendelea, ambazo zimeshika nafasi, ambazo nitaenda kukuelezea huko mbele ya safari, ambazo zinasaidia sana pia kusababisha vifo. Hebu niambie, nikupe mfano kwamba mtu amekutwa na corona. Corona unaambiwa ni virusi ambazo vinaenda kusababisha kikohozi, kusababisha mapafu, upumuaji na vitu kama hivyo. Na kuna watu ambao wanapona. Wewe ukiniambia hiyo milioni 3 ya watu ambao wameambukizwa duniani kote, milioni 2 au milioni 3, sio wote ambao wamekufa. Kuna watu ambao wamepona, kuna stori za watu wamepona. Na vyombo vya habari haviripoti hizo stori za watu waliopona, wanaripoti watu ambao wamekufa, which is really not good. Sio information nzuri sana. Kwa maana hiyo lazima tukae tujue kwamba tunapopokea hizo taarifa, there are good stories. Na sasa usipojua kubalance utajikuta kwamba you are missing the good story, ukaconcentrate na vile visa viwili vitatu bila kufanya utafiti wa picha kubwa, alafu ukawa concentrated na taarifa mbaya tu. Wewe kunacho share ni kibaya tu, ushare habari nzuri. Na unaposhare habari mbaya, mwisho wa siku ni kwamba utaifanya jamii yote ambayo inakufuata wewe, kama wewe kwa mfano una kigroup chako unafanya hizo taarifa, utafanya hiyo jamii yote concentrate kusikiliza hizo habari mbaya, alafu wana react na habari mbaya kuliko wapokee habari zote nzuri na mbaya, alafu wajue jinsi gani watafanya balancing ya hiyo information. Kwa sababu at the end of the day watu wengi wanakufa ni kwa sababu ya kupokea habari mbaya, kwa sababu ashajua, oh, watu naenda kufa bwana, naenda kufa, naenda kufa, kwa sababu nishasoma hivyo habari, sema watu wengi ambao walipata wameenda kufa. Kwa hiyo akishaipata yeye, hata ile nafasi ya kwamba sikiliza, let me concentrate, let me nifanye vitu ambavyo nimeagizwa na daktari, afu mwisho wa siku inaweza nikapona, anapoteza. Na ushapoteza, ukisha panic, immune system zako, kwa mujibu wa wataalamu wa afya wanasema immune system wakiwa na stress, immune system zako zinashuka. Alafu zikisha shuka immune system au kinga za mwili zikishuka, ndo matatizo ambayo yanatokea kwamba hiyo corona inaenda kukupiga kwa sababu huna immune system za kufight back, hauna kinga ya mwili ambayo itaenda kupigana na hiyo corona. Kwa maana hiyo habari tunavyoipokea, kama nilivyosema huko mbele, tunavyoipokea inaweza ikasababisha tufe au inaweza kabisa tupone. Umeona? That's my point. Na sasa hii tukirudi kwenye mapumziko, naenda nikazungumzia sasa kwa nini Tanzania, navyoelewa mimi, kwa nini Tanzania iliamua kuto lockdown, na vile vile Nizungumzie kwa nini hizi nchi zingine zime lockdown, siri yake ni nini? Watu wengine, sio kila mtu ambaye ana lockdown kwa sababu anapenda. Kuna wengine wana lockdown kuwafurahisha wadhamini wao. Hiyo inakuja muda sio mrefu. Endelea kuwa nami, naitwa Patrick na hii ni Celeb Africa. Naam, tunaendelea Celeb Africa, naitwa Patrick. Nataka tuzungumzie kitu fulani ambacho tumeuliza maswali hapo juu, na maswali yenye niliyouliza ni kwamba kuna baadhi ya maswali, hebu nirudie hapa ni lete kwako. Tukuuliza swali la kwanza tukasema hivi, maamuzi ya Tanzania kuto lockdown ni maamuzi sahihi kwa mustakabali wa taifa. Je, ni maamuzi sahihi kwa mustakabali wa Tanzania au wa taifa la Tanzania? Nadhani viongozi walikaa, viongozi wa Tanzania au rais na jopo la mawaziri walikaa watafakari, si kwamba walitafakari, si kwamba aliamua tu aseme hatuta lockdown. Nadhani walikaa, ni watu ambao wana shule za kutosha, ni watu ambao anawashauri vile vile, na walikaa wakatafakari, wakaona kwamba bwana, sikiliza, sisi tuki lockdown inawezekana uchumi wetu ni changa zaidi. Kwa sababu, hebu nirudi kwanza kabla sijaendelea nayo mada. Kuna watu wengi ambao naona kutoka Ufaransa, kutoka Uingereza, kutoka Marekani ambao wamekuwa wakipost video zao. Bwana, lazima tu lockdown, watu watakufa lockdown. Fine. Watu, wewe uko wapi wakati unasema watu wa lockdown? Uko Marekani, unafanya kikazi, umejiwekea vijihela, unaseka jisaving kako, unaweza kukaa ndani, kuna AC, kuna vyoo vya ndani, kuna huduma zote unaweza kaa ndani. Ukitoka nje uende supermarket ununue. Hebu piga picha ya mtu ambaye yuko mikoroshini huko Tanzania, ambaye ajira hana, anategemea akapige debe ili arudi apate chai. Mama ntilie ambaye anategemea akauze vyakula vyake alafu apate hela siku hiyo. Kuna madereva daladala, kuna makondakta ambao wanategemea, wanaishi day to day. Watu kama wale ndio idadi kubwa ya Watanzania hiyo. Let's not kid ourselves. Umeona? Wale wanaoishi Masaki na Oysterbay na ndugu zao ambao wanawatumia dola kwa siku ni idadi ni percentage, ni chini ya percentage hata 5 ya population ya Tanzania. Walio wengi Tanzania, walio wengi Afrika, East Africa ni watu wenye kipato cha chini sana. Let's not kid ourselves. That's the reality. Sasa unapo decide ku lockdown, siongei kama mwakilishi wa serikali, naongea ni mtu ambaye nimefanya tathmini, afu ndakuongelea, ndakuambia pia upande wa pili. Sawa, naongea tu upande in as if na support Tanzania kwa kuto lockdown. Hebu tuchukue kwanza hiyo position. Umeona? So nadhani walizungumzia hayo yote baada ya kukaa kutafakari, kuangalia kwamba walio wengi wataumia na inawezekana wasife na corona per se, wakaja kufa na njaa. Kwa sababu kama hawafanyi shughuli wataishi vipi? Tuna watu milioni 50 Tanzania, na sidhani kama serikali ya Tanzania ina akiba ya pesa ya kusupport nchi kwa miezi mitatu kwa budget ambao wako nayo, kwa sababu asilimia kuu ya budget ya Tanzania kwanza wanategemea msaada kutoka nje. Let's not kid ourselves, that's a reality. Huo ni ukweli. Inapopitishwa budget ya Tanzania, budget ya Kenya, budget ya Uganda, sijui asilimia kubwa ya hiyo budget ni misaada kutoka nje ili ifanikiwe. Sasa kama tunategemea kwanza msaada wa nje kama nchi katika budget ya taifa, ina maana hatuna surplus. Na kama una surplus, hiyo milioni 50 ya wanadamu ambao wako huko Tanzania wataishi vipi in 3 months kama hawafanyi shughuli? You see yourself, utakuta kwamba corona itaua kuliko, I mean, njaa zitaua kuliko corona. Tumeanza kuona Afrika Kusini, tumeanza kuona watu huko Kenya, imefika hali ambapo hali ni mbaya. Si kama naangalia television huko Afrika Kusini. So ukiwa kama serikali, nadhani that's the argument about inawezekana walikuwa wame put forward kwamba wanasikiliza, tukifunga watu watakufa zaidi na njaa kuliko corona. Sasa turudi upande wa pili wa shilingi. Umeona?
Katika hiyo nilikuwa najibu swali la kwa nini, je, ni maamuzi sahihi kwa mustakabali wa taifa? Haya, swali la pili nasema hivi. Je, ikitokea maambukizi yameenea Tanzania kupita kiasi na tukakosa ushirikiano wa kimataifa kwa kuwa tulikaidi kuungana na mataifa mengine kupambana corona, itaumiza uchumi wa Tanzania? Swali la pili. Sasa hapo viongozi sijui kama walikuwa wamejiuliza hili swali kwamba ikifika mahali imeenea. Sababu ya kwanza tumezungumza kuhusu njaa inaweza kaua kuliko virusi vyenyewe. Ina maana tuwape wengi, let's be a little bit reasonable. Sasa upande wa pili, je, ni afadhali kuwa reasonable leo alafu uka please walio wengi kuliko uwe mkali leo kama walivyofunga Kenya, walivyofunga Uganda, alafu usave in a long term? That's the reasoning behind it. Kana kwamba inawezekana hali ni ngumu kweli, watu wataumia, watu watakosa chakula, sawa, ila but it for the short term, kana kwamba baada ya hii ikipita, tukipunguza, tukicontain maambukizi, in a long run itasaidia watu waliokuwa wana afya nzuri kuliko kuwa na taifa ambalo ni dhaifu, kana kwamba afya ni mbovu, watu wameambukizwa wengi afu wakaja kufa. Lazima serikali iangalie pia upande wa pili, kwa sababu unaweza kawa unafanya leo kwamba bwana tuwafurahishe, tunaangalia short term, alafu tunaharibu maisha ya baadaye ambayo itaenda kuathiri zaidi uchumi wa Tanzania, kwa sababu ukicontain leo maambukizi, ukaya contain kwa ku lockdown for a couple of weeks, for a month kwa mfano, alafu in a long run itafikia mahali kwamba ikirudi uchumi wa dunia, basi unaanza kuhusishwa, kwa sababu na wewe ulikuwa part ya wale ambao walifanya yale maamuzi. Kama nchi unajumuisha kama misaada utapewa, kama ushirikiano, kwa sababu tunapozungumzia masuala ya ushirikiano wa kimataifa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Kuna hizi services za kimtandao, kuna banking system, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika hizi services za ushirikiano katika masuala ya ndege, hisa na vitu kama hivyo, hisa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba ukiwa isolated na ushirikiano wa kimataifa, ndio inakuwa kama nchi kama Iran, inakuwa nchi kama North Korea ambao wako isolated, wamepewa vikwazo ambapo hawana uwezo wa kushiriki katika maendeleo ya kimataifa. Umeona, na hiyo inarudisha maendeleo ya nchi nyuma sana, kwa sababu hamna access katika kutumia mifumo ya banking, kufanya transaction, kuleta hela za kigeni, na vile vile kuwa na wawekezaji kuja kuwekeza Tanzania, kwa sababu wanahofia taifa halina afya nzuri. Watu wanahofia kuja Tanzania, na hiyo mwisho wake itaathiri idara zingine. Hapo ndio tunarudi kwenye swala la tatu ambapo tunazungumzia utalii ambao unaingiza mabilioni ya pesa Tanzania, na utalii unaimarisha sekta nyingi sana. Sekta ya sijui nini inaitwa hoteli, umeona, na services nyingi ambazo ni za hoteli, za restaurant na vitu kama hivyo, zimeajiri watu wengi na zinaingiza pesa nyingi, na serikali inajipatia pia pesa nyingi kupitia utalii, kwa sababu kwa maana ya mapato. Sasa in the long run, usipo adhere na walio wengi ambao ni dunia nzima katika ushirikiano wa kimataifa, unaweza ukapoteza pia mengi sana. Kwa maana hiyo sasa lazima tuangalie kubalance pande zote mbili. Ni kweli kwamba sio kila nchi duniani ime lockdown. Kuna nchi kama Norway, kuna nchi kama Sweden na wengine wengi ambao hawaja lockdown. Sasa je, tunaweza kujicompare na wao? Wale wameendelea, je, wanategemea msaada kutoka nje? Je, wanategemea msaada, wanaishi kwa kutegemea utalii? Kama hivyo. Kwa it's true, wapo wengi ambao hawaja lockdown. Sasa lazima uwe katika hiyo category kwamba unajitegemea, you can move without msaada wa mashirika ya kimataifa. Umeona? Kwa maana hiyo sasa itafikia mahali tutakuwa categorized kama ni taifa ambalo ni dhaifu, taifa ambalo halina afya nzuri. Kwa maana hiyo utakuwa upate hata watalii ambao watakuja kuwekeza nchini.
Na unapokosa in a long run, unapokosa watu kuja kuwekeza nchini, that's even worse. Sawa. So kuna hiyo balance ya kuangalia, je, tufunge leo tutengeneze baadaye, au kuwapa walio wengi leo kwa sababu tunajua uchumi ni mbovu, alafu mwisho wa siku huko mbeleni atuombei kwamba itafikia pabaya, ila dalili tunazoziona sasa hivi Tanzania sio nzuri, umeona, na hatujapata kutoka kwa vyombo husika. Kama nilivyosema hapo mbele, vyombo husika vyenye dhamana havijatoa hizo taarifa. Tunasikia kuna watu wanakufa, tunasikia watu wanakufa, ila vyombo husika hawajatoa taarifa. So kwa maana hiyo hii ni proposition tu ambazo ninatoa. Sasa turudi katika nchi ambazo zimefunga. Tumeongelea sana, tumeponda, tumeangalia Tanzania. Hebu tuzungumzie nchi ambazo zimefunga. Je, wanapofunga au wanapo lockdown au wanapo quarantine, walipoamua quarantine, waliamua kweli au wanataka kuwaridhisha watu wengine? Kwa sababu zipi? Sio kila mmoja ambaye ame lockdown kweli ame lockdown kwa kutaka. Lazima tuambiane ukweli. Kuna nchi sitaki kuzitaja majina kwa sababu kipindi kinaangaliwa katika hizo nchi zote. So sitaki kuwa na upendeleo na kuponda, ila naongea tu kwa sababu I'm in the middle. Kuna nchi ambazo wameamua ku lockdown, na hebu tuangalie kwanza accuracy, historia hiyo nchi katika kutoa taarifa sahihi. Tuangalie historia hiyo nchi katika kuhujumu au vile vile kuharibu au ku abuse. Abuse wasemaje kwa Kiswahili? Napata huko mbele. Katika ku abuse haki za binadamu, wana track record ipi hizo nchi ambazo unategemea? Kwa hiyo unakuta kwamba wanaweza kwa kumfurahisha bwana mkubwa, wanafurahisha wadhamini, wanafurahisha watu ambao wanakuja kuwekeza katika nchi, kuonyesha kwamba bwana we are together pamoja na nini, ila ukweli wa Mungu ni kwamba huko kuna either viongozi wa babe ambao kazi yao kubwa ni kukandamiza wapinzani, kukandamiza wananchi na wananchi. Na kuna ripoti ambazo zinasema kwamba wakati huu ndo ambapo viongozi wa babe wamejichukulia madaraka mkononi, kwa sababu taifa lote linategemea everything that comes from the government. Kwa maana hiyo wameongeza nguvu sana. Kwa maana unakuta kwamba sio kila mtu ambaye ame lockdown kweli ame lockdown kweli, kwa sababu wewe angalia tu habari, wewe kama uniambia kama huu ugonjwa unaua kwa rate tunayoiona, are you going to tell me kwamba nchi kadhaa hazina maafa huko ndani? Really? Itakuwa kuna taarifa ambazo ziko suppress, kwa sababu kuhusu habari za kusuppress taarifa ya ukweli hata hapa Marekani ambapo naishi zipo. Tukupe mfano hapo Florida tu. Florida ni jimbo la hapa kusini mashariki mwa Marekani. Kuna taarifa ambayo imetoka juzi ambapo baadhi ya counties au maeneo ya huko Florida ambao hawakuweka taarifa kwenye database ya serikali ya maafa. Na sababu ilikuwa ni kwamba viongozi waliwaambia msiweke hizo taarifa kwa sababu hataki kuonekana wabaya, hawataki kuonekana kwamba wamelemewa. Do you get what I'm saying? Unakuta kwamba hata hapa Marekani ambapo tunategemea kusema ukweli, hapa tunategemea ambapo wao wanasimamia haki, they're still sleeping. So huyu niambie kama Marekani hawatoi taarifa kweli, na hao ambao wame lockdown ambao wako huko Afrika, unaamini kwamba wametoa taarifa kweli? I don't think so. Kwa maana hiyo wengi ambao wanafanya hivyo ni kwa sababu ni vibarua wa wadhamini wa nchi za magharibi, ni vibarua wao, wana lockdown kwa kuwafurahisha. It's not coming from, sio matakwa. Umeona? Na hiyo lockdown ukienda kabisa utakuta kwamba sio huduma ni mbovu. Umeona? Bora basi hata ni lockdown ijulikane sija lockdown kuliko nijidanganye wakati najua hali ni mbaya alafu naendelea kuficha maafa, naendelea kuficha vinavyoendelea. So kuna hiyo aspect vile vile umo ndani kwa wale ambao hawaja lockdown. Na utakuta this is another funny part, utakuta kwamba wewe angalia tu hizo nchi ambazo zime lockdown, utakuta kama wote tumeambukizwa, wote tuna matatizo, mbona nyinyi mnapata misaada? Kila kukicha umepata msaada huu, kila mkicha umepata msaada huu, kila mkicha umepata, yani wanapata misaada why? Na wakati nchi zote za Afrika ziko pamoja zili kwa colonize na hao wazungu, kwa nini nyinyi mnapata misaada zaidi? Utakuta kwamba kuna ule upendeleo kwa sababu ya Ule ukaribu wa hizo nchi na wadhamini wao au nchi za magharibi. Kwa kuna vitu vingi ambavyo kuna reality, na the reason nimeleta hiyo ili sisi kama consumer information tujue, tupate vile vile nafasi ya kutathmini habari ambazo tunazipata. Let's look it in a big picture. Wapo wengi ambao wamekaa kwenye WhatsApp kusambaza habari na wanasambaza habari ambazo ni mbaya. I don't see good stories. Na wewe ambao umekaa unasambaza habari, unachora tu, inaonekana huna akili, unaonekana ni mtu ambaye ni mjinga, kwa sababu you don't have any other job beside kusambaza habari ambao they're not verified. Na kama iko verified, je, what have you done kuhakikisha kwamba hazina madhara kwa wanaowapeleka? Unaweza kupelekea mtu ambaye ni ndugu yake ndo amekufuja mstiri, unazipeleka habari ulivyozipokea tuko. We have a responsibility kama jamii ya Waafrika tuangalie nafasi yetu katika kutoa hizo taarifa, kwa sababu hizo taarifa zinaweza zikawa na madhara na kisaikolojia zinaweza kuwa zinaathiri zaidi kuliko hata ugonjwa mwingine. Umeona? Tutachukua break kidogo. Tukirudi sasa, nataka tuangalie kweli hiyo namba ambazo corona inaua ni namba sahihi tukikompea na disease zingine ambazo zilitokea Afrika na jitihada ambazo Waafrika walizichukua kuweza ku-overcome hizo diseases. Kuna Ebola, kuna malaria, kuna chikungunya, kuna diseases zingine ambazo zimetoka ambazo zimeua watu wengi sana, ila kwa sababu ya hii information tumeipata ya Ebola, we act as if hivi vingine havijatokea. Vimetokea, na ninazo data kutoka WHO, ukompare afu niambie, are we in the right track au tuna exaggerate, tumezidisha? Narudi muda sio mrefu. Naitwa Patrick. Karibu tena Celeb Africa. Tunaendelea na mjadala wetu wa leo. Leo kama nilivyokuambia, tunaenda kuelimishana kuhusu jinsi gani tunaenda kudigest habari tunazopokea. Tujue kwamba kuna watu ambao wana agenda tofauti wakati wanawasilisha information, hususan wakati wa majanga kama haya. Ndio watu wengi wanatumia majanga kuwasilisha information ambazo aidha ni nzuri, aidha ni mbaya. Na ni nafasi yako kama consumer au mpokea hizo information kuwa na ujuzi wa kudigest hizo information. Ukijua kudigest information ni kama ukila chakula, chakula kinakaa tumboni kinakuwa digested, alafu mwisho wa siku lishe itakuwa imefanya kazi. Ushafahamu? Na information ni vile vile ikiingia, ukijua kuibalance kwamba hii sidhani kama imekaa vizuri, hamna haja mimi kuitoa, let's bury it. Utakuwa una balance vitu vingi kuliko ukipata tu unapeleka, hujui madhara upande wa pili. Sasa tunaenda kuongelea swala ambalo ni mtambuka, swala ambalo ni very important wakati huu, ni magonjwa yapi ambayo yaliwahi kutokea. Naongelea Afrika, yaliwahi kutokea Afrika, na for some reason hii corona imetublind kana kwamba tumesahau kwamba hey, kitu fulani kiliwahi kutokea na kweli tukapigana na we moved ahead. Ushafahamu? Sio mbali tu, juzi kati hapa tunaanza na ugonjwa wa Ebola. Hivi unajua mpaka sasa hivi Ebola iliua watu wangapi? Na Ebola sana sana unaongelea watu ambao East Africa. Huku East Africa ambapo ni Uganda na DRC Congo huku. Mpaka April tarehe 27 kwa mujibu wa WHO, ambayo ni shirika la Umoja wa Mataifa la afya duniani, watu 3,462 waliambukizwa Ebola, sorry, sio corona, Ebola. Na kati yao walioambukiza Ebola 2,267 walifariki, 2,267 walifariki na 1,170 walipona. Hebu niambie how deadly. That's too really, really bad. That's really bad. Ukiwa na wagonjwa 3,462 Wakafa 2267, wakapona 1170. Ni mbaya sana kwa hali ya kawaida. Tuangalie, tucompare sasa hivi na corona. Walioambukizwa Ebola na corona, sorry, yeah, corona, Ebola, corona, corona. I'm gonna try so hard kuhakikisha I'm not confusing the two. Walioambukizwa na corona sasa hivi, hebu na tuchukue, to combine Kenya, let's combine Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudan, East Africa nzima. Je, mpaka sasa hivi tumefika eti wamefika watu 1000 combine? Sidhani. Tanzania ni kama mia, na inaweza kama wamefika 1000 na kitu. Kwa sababu Tanzania mpaka sasa hivi ni 480 mpaka leo, ambayo iko on the rise. Kenya somewhere 300, Rwanda 200 na kitu. Wanaweza kafika 1000, wanaweza kazidi 1000. Walokufa je, wamefika 2000? Tanzania kwa information rasmi tuliokuwa nayo ni 10 na kitu kama sikosei. Kenya somewhere under 30, Rwanda hakuna, Uganda ni somewhere lower 20 or under 20 kama sikosei. Kwa hiyo utakuta kwamba mpaka sasa hivi walokufa kwa corona ujumla ya nchi zote tatu bado ni under 500. Sawa? Na kwa nchi mbili tu ambayo ni Congo na Uganda walikufa toto ya watu 2267 kati ya watu 3462 ambao waliambukizwa. That is a really, really unfair reporting kuhusu madhara au ni asilimia ngapi ya watu ambao wanakufa na corona. Kwa that should tell you something. Wakati unatoa hizo taarifa, labda tucompare hivi vitu ni muhimu sana, kwa sababu vitatusaidia kuto inject hofu, kuto inject hii hali ya uoga kwa ambao wanaumwa, kwa sababu tunapo inject hiyo hali ya hofu au uoga kwa wanaoumwa, mwisho wake tunawatengenezea mazingira ya wasiwasi, na mwisho wa siku wanaweza wakafa hata kabla muda, kuliko watengeneze immune system ambazo zingewasaidia waendelee kuishi, kwa sababu tumeshawajaza. Mtu mwenyewe ni mgonjwa, alafu kila kukicha yuko kwenye Facebook au sijui what is it, WhatsApp, anatumiwa taarifa ya watu ambao wanakufa na nani. What do you think huyo mtu atakuwa anasikia? So tunayo responsibility kubwa sana. Ukweli ni kwamba I'm not disputing kwamba corona ni mbaya, inaambukizwa vibaya na inaua. I'm not disputing that. I didn't say it. I'm not a conspiracy theorist. Umeona? I'm not a conspiracy. Sio mtu ambaye anafanya conspiracy theory kwamba ninakataa ukweli wa corona. My issue is about how tuna digest information ya corona vis-a-vis na magonjwa mengine ambayo yalipita huko Afrika na kweli yakachukua maisha zaidi hata ya current numbers za corona. Ko there's still so much to be done kwetu. Viongozi tunao nafasi ya kuwasilisha information kwamba bwana sikiliza, this thing has been blown out of proportion. Ko inafikia mahali lazima tujue, kwa sababu imefikia mimi kwanza binafsi mpaka nikwambie hivi, nilikuwa sitaki kutoka hata ndani kwangu. Umeona ilivyokuja, ilivyokuwa kila siku nilikuwa tu kwenye taarifa habari kwenye TV 24/7 naangalia tu, kwa sababu ilitengeneza hofu na vyombo vya habari vilifanya kazi kubwa sana kutengeneza hofu kubwa sana. Sasa hiyo hofu haitusaidii. What need to be done ni hiyo precautions ambazo tunatakiwa tufanye. Precautions ikiwa moja, na kwa sababu at a certain point itafikia mahali itabidi turudi makazini, itafikia mahali itabidi tu cope na maisha ya corona, kwa sababu we're not gonna close forever. That's just it. Itafikia mahali itabidi to open business, to open uchumi, na corona itaendelea kuwepo, but we have to live with it. Tuangalie kama tulivyoishi na malaria ambayo tutakuja kuongelea baadaye. Tumeongea miaka nenda rudi, tangu mimi nimezaliwa malaria imekuwepo na imeua maelfu na malaki na mamilioni ya watu duniani, but we had to adjust kuishi na malaria. Ndio maana watu walitengeneza nani za mbu, Neti, watu wakatengeneza hizo dawa za kuspray, sijui wakatengeneza chloroquine na mambo kadha wa kadha ya itafikia mahali zitatengenezwa dawa, itafikia mahali tutacope na tutaishi na corona, itaendelea kuishi katika jamii na watu tutaendelea kuishi maisha. So it is time wakati huu tuanze kutengeneza mazingira kuliko ukae tu umejifunika blanket. Mimi nimekuta kuna picha za ajabu ajabu, watu hawataki tu kufanya chochote kile. Kuna rafiki yangu kazini ananiambia hataki kufanya kitu chochote kile kwa sababu it's like the end of the world. No, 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 you shouldn't get to that point ambapo huwezi ukafanya shughuli zingine eti kwa sababu corona imekuja. No, we have to get to a point ambapo tutacope na maisha, corona itaendelea kuwepo na watu tutaendelea kufanya shughuli zetu, ila kwa kuzingatia maagizo ya madaktari, kuoga, sijui kuvaa barakoa, sijui kunawa na kuhakikisha the social distancing. That's the new normal. Umeona? Ni maisha ambayo itabidi itafikia mahali lazima tukope nayo. Sasa turuke kwenye namba ya malaria. Malaria ni hakuna ugonjwa ambao umeua watu duniani kama malaria. That's just the truth. Duniani kote sasa hivi corona imeua watu 200,000 na kitu duniani kote. Na corona inaua watu, na majority ya watu ambao wamekufa na corona au asilimia kadhaa, siwezi kusema majority kwa sababu sina idadi kamili, but asilimia kadhaa ya watu ambao wamekufa na corona ni watu ambao wana underlying condition, ina maana wana magonjwa mengine ya ziada. Kwa hiyo ilivyokuja corona ikaongezea uzito na wakapoteza maisha. Kwa maana hiyo utakuta kwamba asilimia 100 ya corona itakuwa ni asilimia kadhaa ya watu ambao walikufa, au wengine ni ile walikuwa na underlying condition, kwa hiyo corona ikawapitisha. So tuongelee malaria peke yake. Malaria peke yake duniani kote, kwa hizi ni takwimu za WHO, unaweza kuingia mwenyewe angalia mpaka 2018 watu milioni 228 waliambukizwa na malaria duniani kote. Sasa hivi COVID ni watu milioni 3, but we have 228 million worldwide. Na kati ya hao, hiyo nakupa ripoti ya 2018, just 2.5 years ago. Hii ya 2000 haijaja bado, which I think it's probably going to be higher. So walokufa sasa kati ya hizo kesi milioni 228, walokufa ni 405,000. 405,000 wamekufa. Ushafahamu? Kwa maana hiyo kuna magonjwa, but we still living na malaria. Malaria ipo na tunacope, tunanunua vyandarua, ko kuna uwezekano wa sisi kucope na corona vile vile. Kwa maandalizi lazima yaanze sasa hivi ili atuweke katika mazingira mazuri. Umeona, kuliko tutakuja kufikia mahali ambapo it's too late to cope, kwa sababu wakati tulikuwa kwenye mlipuko wenyewe ulivyoanza hatukujadili mbinu how to move forward. Umeona? Na how to move forward, kitu cha kwanza ni upokeaji taarifa, ambapo ni point ambayo narudia sana leo kwa sababu I want us to have a point of reference. Upokeaji taarifa na tunaifanyiaje hizo taarifa, kwa sababu ukipokea taarifa ukijua kuidigest hiyo taarifa itakupa elimu ya how to cope na hii corona in the long run, au kuwa victim au kubaki mtu ambaye utaendelea tu kusambaza taarifa kwenye mitandao. At the end of the day hamna solution, kwa sababu solution is not locking down forever, kwa sababu watu lazima uchumi uendelee, watu people are still gonna live. Kwa maana hiyo lockdown ni sehemu ya solution, but it's not a solution. So long term solution ni how to cope na hii na jinsi gani serikali zetu zitakavyo invest katika kuinform au kututaarifu. That's the best solution, ni taarifa at the end of the day. Worst solution ni taarifa na best solution ni taarifa. Umeona? Kwa maana hiyo nilipenda leo tuzungumzie hayo, tupate nafasi ya kusaidiana kuelewa na vile vile tujue jinsi gani tunaweza kujadili. Tunaenda kwenye mapumziko. Tukirudi naenda kusoma messages za watu ambao walituandikia wiki iliyopita. Usiondoke, endelea kuwa nasi. Naitwa Patrick.
Celeb Africa tunarudi na sasa imefika wakati wa kusoma message kadhaa za wiki iliyopita, kwa sababu niliahidi kwamba tutasoma message na tutakuwa tunafanya hivyo kila wiki. Kwa maana hiyo, wewe ukitaka wiki hii inayokuja tusome message zako, andika, naingia kwenye Celeb Africa TV YouTube channel yetu, acha comment yako pale, alafu tuambie unafikiri nini kifanyike, unafikiri uamuzi wa Tanzania ku lockdown ni sahihi, na je itaathiri uchumi wa... Hayo maswali yote matatu tuliuliza hapo mbele. Hebu jibu hapo, tuambie maoni yako, na wiki ijayo tutakuja kusoma kama tunavyosoma ya wiki iliyopita. Vile vile nenda kwenye Instagram Celeb Africa TV, kwenye Facebook at Celeb Africa TV, acha comment yako tuambie, ili wiki ijayo tuweze kusoma. Sasa hivi tunaenda kusoma baadhi tu, sio zote, zimekuja nyingi sana, isipokuwa naenda kusoma baadhi ya hizo message ili angalau tuonyeshe kwamba tunajali na tunasoma message za kweli. I read all the messages that come in. Mbaya, nzuri, ya kuniponda, vyote I read kwa sababu inanijenga vile vile. So tunakwenda kwa Patrick Kiwale, anasema kwa sisi wa Afrika inakuwa ni ngumu, kwani asilimia chache ya wananchi wanaoweza kuyamudu maisha ya kuishi ndani, kwani wengi wa Afrika tuna vipato vya chini na pia wazazi watoke wakatafute ndo familia ipate kula. Mimi ningependekeza wananchi wazidi kupewa elimu ya kujikinga na kutumia dawa zetu za asili, kwani ugonjwa huu hauna tiba. Nashukuru sana Patrick Kiwale, sijui ametoka wapi. Ukiniandikia next time niandikie umetoka wapi ili nipate pia kusoma mahali ambapo umetoka. Kutoka kwa Sadiq Phones anasema kiuhalisia hiyo ni ngumu sana kwetu Afrika, tutakufa kwa njaa. I hear you my brother Sadiq Phones, popote ulipo, next time niambie uko wapi ili nipate kuongea au kutaja mahali ambapo naishi. Haya, kutoka kwa Makiash, sijui ni Makiash, sijui Makiash. Okay, anasema kwa kweli tukifanya hivyo itatuacha COVID, basi njaa itatuua. Amesema tuki lockdown, kwa sababu swali lilikuwa je ku lockdown ndo jawabu. Akasema tukifanya hivyo itatuacha COVID ikatuua njaa. My brother, popote ulipo, sijui Makiash, popote ulipo tuambie next time uko wapi, alafu tutasoma. Haya. Okay, Katura anatuambia mtangazaji unauliza swali ndefu hivyo tu. Lazima niulize maswali kwa sababu hii ni platform, mbona niambia niongee kitu gani kingine? Lazima tuongee vitu ambavyo vinatuhusu, na swali likiwa ndefu haina haja, isipokuwa nimepokea na nitajaribu kurekebisha next time. Nashukuru vile vile. Tunaenda kwa Elisha Kidulile. Kwa maswali hayo ningeshafukuzwa kazi. That's good. Wow. Sasa kwa maswali nikishafukuzwa kazi, unaona wewe tu au unaongea wewe tu. Haya bwana, mimi nimekuelewa. Anaitwa nani? Elisha Kidulile. Nashukuru kwa nafasi yako. Tuende kwa mwingine anaitwa Najad 787 anasema inaweza kuwa na tija upande fulani, ila vipi kuhusu wale wasiokula mpaka watoke? Lazima watajiuliza, wanaweza wasife kwa corona wakafa kwa njaa. Ni wananchi ambao ndo wengi wenye kipato cha chini. Nimemsikia amesema inawezekana ikawa na tija fulani, ila wale wananchi ambao wanategemea watoke na wale wanaweza wasife kwa corona wakaja kufa kwa njaa. Kwa maana hiyo we are there. Na kuelewa kakaangu. Kelvin 85, lockdown ni ngumu kwa Afrika, tuzidi kumuomba Mungu na hili nalo litapita. Hey, I hear you brother. Mungu ndo kila kitu. Mimi mwenyewe namwamini Mungu na we always have to pray kwa sababu at the end of the day Mungu ndo kwanza. Okay, I hear you brother. Okay. Hii hapa kutoka kwa Baruti Omari ni ndefu sana, nitajaribu kusoma kadri ya uwezo. Lockdown ni muhimu sana, anasema. Nchi yetu inachelewa kufanya maamuzi. Kipindi tuko na kisa kimoja, nchi ingefungwa mipaka na maji, ardhi na anga, kuweka wanajeshi njia zote za panya zingehusishwa, meli, ndege, magari, mizigo, kila kitu kingefungwa. Okay, anaendelea. Okay. Kwa kuwa hilo tumeshachelewa, ni ingefanyika lockdown ya mikoa, mabasi yasisafiri isipokuwa magari ya mizigo tu, tena na watu wawili, na ingesaidia.
Kwa kupunguza kasi ya kusambaa kwa maambukizi. Hey, ni ndefu ila I get your point. Nani anaitwa? Anaitwa Baruti Omari. Asante sana kwa point yako. Amesema tumeshachelewa, ila kama ingechukuliwa hiyo nafasi basi ilibidi kuwepo na steps ambazo zingefanyika. Nashukuru sana. Ameandika ndefu sana. Ni ndefu sana. Bro, I really appreciate message yako ni ndefu. Kwa yote ambaye ana nafasi, nenda kwenye Celeb Africa TV Instagram usome message ya Sadiq Baruti Omari. Baruti Omari, nashukuru sana kwa message yako ndefu na ameelezea sana kwa kina. Kwa maana hiyo tunashukuru kwa nafasi yako, na wale ambao hawapata waende wakaangalia message yote. Nisome mbili tatu za mwisho afu tukamilishe. Nani mwingine huyo? Limwamua Kamis, jina ndio jina bwana. Anasema kama kinga pekee ni kitu, lockdown ni lazima tufanye hivyo hata kama tutakuwa tumechelewa kiasi fulani. Tuombe Mungu atusaidie, ikipatikana kinga nyingine au tiba, la sivyo tutakaa ndani hata mwaka mzima na sio miezi mitatu tu. No. Are we going to be able to do that? Tumezungumza hapo mwanzo kipato cha Mtanzania kweli unaweza kumweka ndani miezi mitatu na itakuwaje? Haya, Nyanza Masauti. Katika nchi zilizofanya lockdown hazijafanya nchi nzima, wamefanya kwenye maeneo korofi. Kwa mfano hapa Da tungefanya japo siku 14 wakati wakiwa ndani ya nje, serikalini inaweka mipango sawa katika kuelimisha juu ya ugonjwa. Anasema navyomuelewa, anasema ni ndefu ila nimekata tu. Navyomuelewa ni kwamba ingebidi wachague sehemu korofi, na Dar es Salaam sehemu korofi. That's not me. Amesema yeye anaitwa Nyanza Masauti. Kutoka wapi? Niambie next time ili tuweze kuweka nafasi yako. Napata nyingine moja au mbili za mwisho. Let me find something. Okay, huyu amesema Kizungu, anaitwa Maginga Damien. We need real lockdown guys. Tutazika wengi sana kipindi hiki. Siku uliye naye pembeni akifa, hata njaa hutasikia tena. Okay, I hear you. Ni kweli hali ni ngumu, lakini muda huu serikali ingeandaa chakula na kuanza kugawa na lockdown kufanya mass testing za wagonjwa. Wow, I hear you. A little bit stream, ila Maginga Damien, nashukuru kwa nafasi yako. Tusome nyingine moja ya mwisho kutoka kwa Suma Method, ndio jina lake, Suma Method. Amesema hivi: kwa halisia kwa nchi za Kiafrika ni ngumu kutokana na maisha ya watu wanavyoishi, mazingira na hata miundombinu ya nyumba tunazoishi. Nadhani mpaka viongozi wameliacha, wameshaona wengi wanaweza kuongea tofauti kwa sababu hawajatembelea makazi ya watu waone watu wanavyoishi. Na hiyo na tunamalizia na huyo Suma Method katika taarifa mbalimbali au message tulizopokea wiki hii. Nashukuru sana na message nyingi. Ukipata nafasi nenda kwenye Instagram, kwa sababu nimesoma za Instagram. Ukipata tena nafasi nenda kwenye YouTube, kuna message ambazo zinaingia. Tunashukuru. Handle zetu ni Celeb Africa TV. Instagram, YouTube, Facebook, Twitter ni Celeb Africa, jina moja, Celeb Africa TV. Utuachie ujumbe wako. Nashukuru kwa nafasi yako. Next week tutakuwa na wageni wakali ambao wanaenda kuzungumzia uwezekano au wanaenda kuzungumzia hatua ambazo diaspora wanaoishi Marekani wanakusanya fedha kwa ajili ya kusaidia watu Tanzania, which is a really good issue ambayo watu ambao kwa kidogo ambacho wanakipata hapa Marekani wanajaribu kuweka mikakati ya kusaidia watu nyumbani. Tutakuwa na wao waandaaji wa hiyo program ambayo inafanyika hapa Marekani. Tutakuwa nao, tutazungumza, wakuambie nini wataandaa na jinsi gani watakaofikisha hiyo misaada huko Tanzania. Nashukuru kwa nafasi yako. Naitwa Patrick. Next week nitakuwa na rafiki yangu Mbelwa kama kawaida na wale wageni wetu hapa studio. Ni kutoka Washington DC. Naitwa Patrick. Bye bye.